Asema Al-Bara ibn Azib, siku moja kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi jinaza, tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam katika kusalia maiti. Kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi jinaza, tulikuwa katika kusalia maiti. Fajalasa an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala shafir al-qabr, Mtume baada ya kuzikwa maiti yule akakaa pambizoni mwa kaburi. Hebu tufanyeni mukarana ahibati fillah ya mazishi yetu na mazishi ya Rasulullah alayhi salatu wasalam, hali zetu tunapokwenda kuzika na namna alivyokuwa akizika Rasulullah alayhi salatu wasalam. Qala al-Bara ibn Azib, fajalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakaa ala shafir al-qabr, fabaka alayhi salatu wasalam. Qala fabaka hatta balla thara, Mtume akalia sana mpaka ule mchanga ulioko chini yake akaujaza machozi. Fabaka alayhi salatu wassalam. Wal hadithu hasanahu Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Mtume akalia mpaka mchanga akaujaza machozi. Thumma qala alayhi salatu wassalam, ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu, limithli hadha fa'iddu, mfano wa haya jiandaeni.